Usisahau kulike, kucomment na kusubscribe. Mradi wa ujenzi wa kituo cha kupozea umeme wa msongo wa kilovoti 400, 220, 132 na 33 wa kituo cha Chalinze umefikia asilimia 84.3 na hivyo kuleta matumaini ya kuboresha hali ya upatikanaji wa umeme nchini. Hayo yameelezwa leo na naibu waziri na waziri wa nishati Dr. Doto Biteko alipotembelea na kuzungumza na wafanyakazi wa kituo hicho cha Chalinze mkoani Pwani kujionea maendeleo ya ujenzi wa mradi huo. Amesema kuwa kwa sasa ujenzi umefikia asilimia 84.3 na unatarajiwa kukamilika ifikapo tarehe 31 Disemba mwaka 2023 na kufanya mradi huo kupunguza changamoto ya umeme kwa kiasi kikubwa hususani katika mkoa wa Pwani. Biteko ameongezea kuwa mara baada ya mradi huo kukamilika, kituo hicho kitakuwa na uwezo wa kupokea megawati 2115 kutoka katika bwawa la kuzalisha umeme wa Julius Nyerere na kitasambaza megawati 850 kwenye mikoa ya Morogoro, Dar es Salaam na Pwani na kuimarisha hali ya upatikanaji wa umeme katika mikoa hiyo. Meneja wa mradi wa kituo hicho Mhandisi Newton Livingstone Mwakifwamba amesema serikali imetoa ushirikiano mkubwa katika utengenezaji hususani katika mazingira mazuri ya ufanyaji kazi. Amesema mradi huo utakamilika kwa muda uliopangwa ifikapo mwezi Disemba mwaka 2023. Kwa upande wake, mkuu wa mkoa wa Pwani Abdubakari Kunenge amesema toka kuanza kwa mradi huo hakuna changamoto iliyojitokeza kukwamisha mradi huo, na amempongeza Dr. Biteko kwa kutembelea mradi huo kujionea maendeleo yake. Naye mbunge wa jimbo la Chalinze Ridhiwani Kikwete, ambaye ni naibu waziri ofisi ya Rais Management ya Utumishi wa Umma na Utawala Bora, amesema kuwa Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan amefanya kazi kubwa katika utekelezaji wa mradi huo na kusisitiza kuwa mradi utakapokamilika utakuwa ni msaada mkubwa kwa mkoa wa Pwani. Mradi huo ulianza rasmi tarehe 6 Septemba mwaka 2021 ambapo kazi za ujenzi zilianza tarehe 11 Oktoba mwaka 2021 na unahusisha ujenzi wa njia ya kusafirisha umeme kutoka JNHPP hadi Chalinze pamoja na kituo cha kupoza umeme na kusafirisha umeme kutokea mikoa ya kaskazini kwa kuingizwa kwenye gridi ya taifa. Aidha, ziara hiyo ilihudhuriwa na kaimu mkurugenzi mtendaji wa mipango ya utekelezaji wa shirika la umeme Tanzania TANESCO Declan Mhaiki, mkuu wa wilaya ya Bagamoyo Halima Okashi na viongozi mbalimbali wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Pwani na watumishi wa mradi huo. Endelea kufuatilia Udambwi Media, usisahau kulike, kucomment na kusubscribe.